Familia za ajuza wawili kutoka kijiji cha Gitiri, eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, zinalilia haki baada ya nyanyao hawa wawili kupigwa na kuteketezwa hadi kufa kwa tuhuma za kujihusisha na ushirikina. Familia za wawili hawa zikikanusha madai kuwa ajuza hawa walijihusisha na uchawi, wakisema kuwa wawili hao ni Wakristo. Mwandishi wetu katika kaunti hiyo ya Murang'a, Martin Mwaura, sasa anatupasha kwa kina.
Wawili hao, Mary Njoki ajuza umri wa miaka 75 na mwenzake Jane Wambui wa miaka 85 waliuliwa Jumatatu tarehe 26 usiku baada ya kupigwa na baadaye kuchomwa kwa moto na watu waliokuwa na ghadhabu.
Tulikaa huko kwa nyumba tukakoa ni wanake ni watu makabia mwanamke wangu bibi yangu watoke, na katoka akaenda. Akifika kwa huko barabara ndio ameona matatizo huko kwa barabara.
Si ati walikuwa wanafanya hivyo ati sababu ni mlogi, ni ile tu kinyongo, sababu akona ng'ombe zake mzuri, anakopesa pesa, mtu akishindwa kulipa anamtumania ati endeni mchome huyo mtu ni mrogi.
Familia hizi mbili zikisema hazitasahau, kwani nyanya hao waliuliwa kinyama huku wakitazama.
Sasa tukilala kwa nyumba tunaogopa wasikuja watuchomee huko venye walichoma madhi. Tena tukitoka huku tuende mzee abaki peke yake, tunahofia life yake. Sasa tunaomba serikali iingilie juu wanajua kila kitu. Iingilie wakuje watusaidie juu ya safety yetu na ya mzee.
Licha ya familia za wawili hawa kuandikisha taarifa kwa polisi na kuwataja washukiwa wakuu, kufikia sasa hakuna yeyote aliyetiwa mbaroni.
Dad hayuko safe, sababu kulikuwa na baraza, akaongea vile aliongea kutaja paka majina za watu na ni wenye aliona. Hujui wana cook nini na huku chini.
Kikundi kisicho cha kiserikali cha Haki Afrika kimeahidi kusaidia familia hizi kutafuta haki, huku wakilaani kitendo cha kuuliwa kwa wawili hawa.
Visa vya wazee kuuawa vimeongezeka marudufu hapa nchini Kenya. Shirika la Haki Afrika tumeendelea kupokea kesi kadha wa kadha ambazo zinaashiria kwamba visa hivi sasa vinaenda kupita mipaka. Na ukiangalia kiundani, kwa mfano hapa Pwani peke yake, kwa muda wa mwaka mmoja hivi sasa tumepokea visa visivyopungua 40 ambapo wazee kutoka maeneo tofauti tofauti wameuawa kwa visingizio vya uchawi.
Kikundi hiki kikisema visa hivi vinaongezeka kwa kiasi kikubwa katika kaunti za Mombasa na Kisii, akisema hatua za dharura zinafaa kuchukuliwa.
Kenya is guided by laws and everybody must operate under the law. We have the justice institutions and we believe in those systems. And if there's anybody who is accused of any criminality, they must be arrested, they must be prosecuted, and they must face the full wrath of the law.
Martin Mwaura, NTV, kaunti ya Murang'a.